Sasa angalia, kwa nini anakadiria kuanzia miwili na kushuka chini? Kwa sababu alijua Yesu tayari ameshakuwa kuwa sasa hivi, japokuwa alinusurika wakati wa kuzaliwa, sasa hivi nahisi atakuwa amefikisha miaka 2 kushuka chini. Kwa hiyo akatoa tamko ya kwamba watoto wote wauliwe. Kwa nini hakwenda direct moja kwa moja kwa Yesu? Hakwenda direct moja kwa moja kwa Yesu kwa sababu kesho ya Yesu ilikuwa imefichwa. Unasema mwalimu natufundisha kitu gani? Sikia, ingekuwa haijafichwa kesho ya Yesu, wewe na shetani, wewe na uhakika ingemwona Yesu moja kwa moja kwamba ni huyu hapa, ni huyu hapa, lakini alikuwa amefichwa katika ulimwengu wa roho. Akikutafuta akakukuta hupo, wanaumia sana, lakini kwa Mungu upo. Tuko pamoja, tuko pamoja. Kwa hiyo huyu ndugu kesho yake ilikuwa imefichwa, ndio maana naimba ile tenzi ya 26 ya kwamba uyafiche ubavuni maisha yangu. Wewe na uhakika Mungu anayaficha maisha ubavuni mwako. Kwa hiyo kama Yesu akiyaficha maisha yako ubavuni mwake, hakuna mtu yeyote anayeweza kuyaona maisha yako isipokuwa wewe. Nasema mwalimu natufundisha kitu gani? Sikia, kama unaimba hiyo tenzi na ukaenda kwa nabii ukamwambia nataka nijue kesho yangu, nabii hawezi kukuambia kwa sababu umeshao sema kwa kinywa chako, Yesu ifiche kesho yangu. Sasa huyo unayemfuata anaitolea wapi? Yesu ndio kaficha. Tuko pamoja, tuko pamoja. Kwa hiyo Biblia inaposema walipotafutwa miaka 2 wote wauliwe, maana yake Yesu alikosekana, akaamua tu sasa afanye mchezo wa kubashiri, tutafute sasa tu tuanze kuua. Wakatafuta kweli watoto wakauliwa. Shetani akikukosa wewe analinda ukoo mzima. Nasema hivi, shetani akikukosa wewe analinda familia nzima. Angalia familia yenu. Bwana Yesu asifiwe. Umevuka, kaka yako anataka kukurudisha nyuma. Umevuka, dada yako anataka kukurudisha nyuma. Kwa sababu gani? Kwa sababu shetani baada anafanya tu mchezo wa kubashiri, nitumie nani, nitumie nani, nitumie nani. Na akipata kutumia, uwe na uhakika kesho yako inakufa kama vile ilivyokufa ya kwetu. Baada ya kwamba Yesu, shetani baada ya kusema sasa hapa nicheze mchezo wa kubahatisha kwa Adamu, baada ya kucheza mchezo wa kubahatisha kwa Adamu akampata Hawa. Baada ya kumpata